Yeye ni nani? Wengine hampogi huko, si ndio? Anasema yeye ni Mungu. Tumesikia wiki kadhaa zilizopita Harmonize anasema kwamba anafikiri Mungu ni nani? Fikiria. Hiyo sio nje ya Tanzania, ni wapi? Mungu ni nani? Ni mwanamke. Haya ni makosa ambayo yamefanywa kwanza na kanisa lenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni makosa ambayo yamefanywa kwanza na kanisa lenyewe. Kwa nini huduma ya vizazi vijavyo ni huduma ya vizazi kwa vizazi? Angalia Mhubiri sura 12 na ule mstari wa kwanza. Soma sehemu hii. Mhubiri 12 mstari wa kwanza. Anayemjua pia.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema mimi sina furaha katika hiyo.
Inatosha. Wakati upande wa pili anasema vunja mifupa wakati meno yangali yapo. Lakini upande wa Biblia inasema usivunje mifupa wakati meno yapo. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Geukie mwenzako mwambie, remember your God on the day of your youth. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Kwa nini? Usipomkumbuka Muumba wako siku za ujana wako, kuna siku zizo mbaya zitakuja kwenye maisha yako. Hizo siku mbaya ni zipi? Pale ambapo umeishi maisha ya ovyo wakati wa ujana wako, baadaye uzee unaingia, tayari kila kitu kimefanyeje? Kimeharibika. Samahani niongee neno gumu kidogo. Kuna vijana ambao wanashindwa kujiheshimu, wanaishi maisha ya ovyo. Umri fulani unapofika wa kupata akili, anapata akili tayari ni mwathirika wa madawa ya kulevya. Anapata akili tayari ni mwathirika wa HIV. Anapata akili tayari ni mwathirika wa uchumi, hana kitu chochote. Kwa nini? Wakati ule wa kumkumbuka Muumba wake siku za ujana wake, yeye alikuwa anasema nini? Bora ni enjoy, maisha mafupi nini? Maisha mafupi ni simple. Wataalamu mpo, mimi sijui zaidi. Wakati wanaenjoy, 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 hakuna kuenjoy nje ya Yesu Kristo. Hizo ni mbinu ambazo shetani anazitumia ili kuwakamata vijana wetu. Hakuna kuenjoy popote pale duniani nje ya nani? Ya Yesu Kristo. Hata kama una magorofa, una magari, una pesa kiasi gani, unasema una enjoy, Biblia haisemi kule kuenjoy. Biblia inatuelekeza kitu muhimu sana kwenye maisha yetu. Na mimi ninaona hapo watu wenye mapesa na magari ambao wanainuka katika dhehebu hili. Amen. Wapo. Sio wewe tu, hata mimi naliona. Amen. Sisi tuna proud kubwa, tumekuja na haya magari. Hatujakodi. Ni ya waumini wetu. Wamesema nyewe wekeni mafuta tu, madereva hao wapo. Manake ni nini? Kuna wakati tutakuja katika jiji la Arusha, hatutafanyia semina hapa. Ukumbi mzuri wa gharama utatokea. Kwa sababu Mungu ameenda kujisazia mabaki ambao watashika uchumi kwa ajili ya kutangaza Injili.
Amen.
Lakini hiyo yote ili iweze kutokea, siri imefichwa sehemu hii. Kumbuke Muumba wako. Twende. Zaburi 71 mstari wa 17 na wa 18. 71, 17 na 18. Angalia Biblia ambacho inataka ifundishe vijana, angalia Biblia ambacho inataka itufundishe sisi. 71, 17, 18. Soma haraka.
Ee Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu, nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo, na hata nikiwa ni mzee mwenye mvi. Ee Mungu, usiniache hata niwaeleze watu wa kizazi hiki nguvu zako, na kila atakayekuja uweza wako. Amen.
Haleluya.
Amen.
E Mungu, umenifundisha tokea ujana wangu. Ni kijana yupi ambaye yuko mahali hapa anaweza akamwambia Mungu kwamba wewe umenifundisha tangia ujana wangu, wewe uwe mojawapo katika kizazi hichi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uwe mojawapo katika kizazi. Nimekuwa nikitangaza miujiza yako hata leo. Kwa kama wewe ni kijana, unatakiwa ujifunze kutoka kwa Mungu na utangaze kazi ambazo Mungu ametenda maishani mwako.
Amen.
Hiyo ni siri kubwa ambayo Biblia inasema. Lakini angalia huko anasema hata nikiwa mzee mwenye mvi, e Mungu usiniache. Wangapi wanasema Mungu asiwaache? Wangapi wanasema Mungu asiwaache? Hata nitakapokuwa mzee kama mzee Kisuma, e Mungu usiniache. Umeona hajainuka. Ngoja nibadilishe. Hata nitakapokuwa mzee kijana kama mzee Kisuma, e Mungu usiniache. Sasa utakapoota mvi, kama ulijifunza kutoka kwa Mungu, utakapokuwa mtu mzima, God will never forsake you. Mungu hawezi akakuacha hata mara moja. Kwa nini Mungu hawezi akakuacha? Katika Yohana sura ya 10 mstari ile 27 28, Mungu anasema wote alionipa Baba wako mikononi, wala hakuna mtu awezaye kuwatoa katika mikono, maana aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote. Kama uko mikononi mwa Mungu tangia ujana wako, na Mungu ndio anayekufundisha, Mungu hawezi kukuacha maisha yako yote. Angalia pia Biblia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12. Timotheo wa kwanza 4:12. Wengi tunajua mstari.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi.
Kama wewe ni kijana, tunataka kufanya huduma ya vizazi vijavyo, unatakiwa kwanza mtu yoyote asiudharau ujana wako.
Amen.
Kuna vijana ambao wanadharaulika hata makwao, si ndio? Kuna vijana ambao wanadharaulika hata na marafiki zao. Kwa Biblia inasema cha kwanza, ili mtu yoyote asiudharau ujana wako, wewe mwenyewe kwanza usimame kama kielelezo.
Amen.
Yesu ni Kristo. Kuna mambo ambayo hayana faida kwako. Kama kijana unatakiwa uyatupe, usimame kwenye mambo ambayo yatakuwa kielelezo ili wengine waje kwa Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ni Kristo. Zamani juzi nilikasirika kwenye harusi fulani hivi. Mchungaji yupo hapa? Yupo wapi mchungaji Jackson? Yupo wapi? Nilikasirika siku ile harusini. Watu ambao wamepeana mimba kanisani wanaandika zawadi, Mr. and Mrs. mbele ya wachungaji. Sasa nataka nimwambie mchungaji, ikifika wakati wanataka kubariki ndoa zao, tutawaambia nyinyi mlinibariki tayari. Mr. and Mrs. Nani amewalalika nyinyi kuwa Mr. and Mrs.? Tayari unaudharau ujana wako. Pale ambapo unaona tayari umefanya makosa, sio sehemu ya kujisifia lile kosa ulilolifanya. Ni sehemu kwanza umeliaibisha kanisa, pili umeaibisha mchungaji wako, tatu umeaibisha wazazi wako, si ndio? Hata marafiki. Kwa ni sehemu ambayo kama kanisa hatutasimama na kama kanisa hatutalikemea, tutakuwa na kizazi kibovu ndani ya kanisa, kibovu mno. Na kama vijana mpo mahali hapo, mnahitaji mfanye mabadiliko haraka sana. Mfanye mabadiliko. Huwezi ukajihalalishia wewe mwenyewe tena mbele ya wachungaji wako. Niliondoka, nilienda katika sherehe nikiwa na furaha, niliondoka na huzuni kubwa sana. Kwa nini? Tunatakiwa tuone, Biblia inasema, soma hapo, uwe kielelezo katika nini? Be an example. Katika nini?
Katika usemi.
Usemi.
Cha kwanza shetani ambacho anaweza akakutega ni maneno ya kinyume ndani yako. What do you speak? Unaongea nini kila wakati? Unajua kimtokacho mtu ndicho kiujazacho moyo wake. Kwa Biblia inasema uwe kielelezo katika usemi. Ninyi vijana, angalia unakaa na kijana gani? Kama anaongea mambo ya mademu, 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 na utakuwa mtu wa mademu.
Kweli.
Kama anaongea mambo ya starehe, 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 na utakuwa mtu wa starehe hivyo hivyo. Kama anaongea mambo ya injili na mafanikio, huyo mtu ni wa kumfuata na anaweza kuwa kielelezo kwenye maisha yako. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Angalia vijana siku hizi wakikaa wanaongea nini? Kama hawajakuona umejificha sehemu, unaweza ukasema mbinguni naweza kwenda peke yangu. Lakini Mungu ni wa rehema. Hapendi watu wapotee. Kwa kielelezo katika mambo haya ya usemi, mimi napenda sana joking. Siku moja nimejoki mbele ya watu, mafundi wangu, akasema, hey, hata wewe mchungaji unaongea hivyo? Wale walikuwepo kimoyomoyo nikasema haitakiwi joking hata kidogo, lakini wengine tuishazoeaga joking sana. Naamini ya kwamba hata mtu akiwa ni mtu mbovu, ni mtu mbaya, kanisa linaweza likambadilisha. Lakini wale watu wabaya wanawazuia watu wangapi wasiingie kanisani? Umenielewa au bado hujanielewa? Una kimtu kikahaba kanisani kwako, kikahaba kabisa. Wewe mchungaji unasema Mungu atambadilisha, lakini anaofanya huko yeye anakuwa ni sababu ya kuzuia watu wasiingie kanisani.
Kweli.
Sisi tunapenda watu wote waje kwa Kristo ili Kristo awatengeneze, wafanyeje? Wabadilike. Lakini Biblia inasema uwe kielelezo katika mwenendo. Mwenendo upi unatakiwa uwe kielelezo nao? Aliyeokoka aishi kama aliyeokoka.
Amen.
Kama ataamua kuishi kama mpagani, basi atangaze kwamba yeye ni nani? Mpagani. Maneno mafupi, onyesha msimamo wako. Wewe ni wa upande upi? Mpagani au okoka? Endelea kidogo.
Katika upendo.
Upendo. Wengine mtapata sababu ya kupata wachumba hapa hapa. Sema sasa tuwe kielelezo katika upendo tena. Nisikia mchungaji amesema upendo. Nakupenda bwana. Chumba usio rasmi hauna maana. Mwisho mnaharibiana, mnabaki mnaitwa single father, single mother. Alafu mnahalalisha siku hizi. Uwe kielelezo katika upendo. Maana yake kidole kimoja kikiumia, vidole vyote vipate nini? Maumivu. Korinto wa kwanza sura ya 12 imezungumza kama hivyo. Sisi wote ni mwili mmoja katika Kristo Yesu. Na amri kuu ambayo Yesu Kristo alitupa ni nini? Upendo. Hata katika maombi ya mwisho katika Yohana sura ya 17, Yesu Kristo anazungumza kuhusu nini? Upendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwisho ndio hiyo.
Bado katika imani na usafi.
Imani. Kwa nini tunatakiwa kufanya huduma hii? Hii ni huduma ya kizazi kwa kizazi. Tusipofanya, matatizo haya yatatokea. Kwa hiyo Mungu anasema tumkumbuke Muumba siku za ujana, na tangia ujana Mungu ametufundisha. Kwa hapa anasema kama Mungu ametufundisha, tusimame kama kielelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame kama kielelezo. Unaposoma katika Ibrania sura ya 13 mstari wa 7, kuna maneno inazungumza mazuri sana. Soma Ibrania 13 mstari wa 7. Uone ili imani unaweza ukaipata wapi kwanza. Zingine tunapotambulishwa, tambulisha, wengi wanasema kutambulisha huko, kumbe huyu ana cheo hiki, huyu cheo hiki. Hatuko katika hali ya cheo. Katika utambulisho kuna kitu ambacho watu wanaweza wakajifunza.
Amen.
Soma sehemu hiyo.
Wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu, tena kwa kuchunguza sana mwisho wa mwenendo wao, Igeni imani yao.
Sikia Biblia inasema igeni imani. Kama neno la Mungu inasema uwe kielelezo katika imani. Imani yako unajifunza wapi? Kuna vijana ambao hawana baba wa kiroho. Anasali makanisa hata 10 yeye mwenyewe. Akipata shida mchungaji anapata ugumu wa kulielezea nini kanisa jinsi ya kumsaidia yule muumini. Sababu hajui huyu ni muumini wa wapi. Lakini hapa hawapo, si ndio? Hapa hawapo, si ndio? Haijulikani. Kwa imani anajifunza wapi? Biblia imesema wale ambao wanaongoza, wale ambao ni watumishi wenu, waangalieni sana, lakini mwisho wa siku unatakiwa kuiga imani yao. Lakini Elishadai muige imani ya Mzee Sumari. Amen. Kina Baraka pia muige imani ya Mzee Sumari. Kila kijana anatakiwa ajifunze imani toka kwa mchungaji wake. Kuna wengine wakifikia level fulani wanaona nao wako sawa na nani? Hapo ndipo matatizo yanapoanza. Biblia lakini iko wazi. Mwanafunzi ampiti? Si ndio iko hivyo Biblia? Iko hivyo. Unaweza ukampita sana, lakini Biblia imekupa limiti, umpiti. Kwa ishia pale Biblia ilipokupa. Maana yake nini? Usijivune hata kama utakuwa zaidi ya mwalimu wako au zaidi ya mchungaji wako, si ndio Mungu anayetoa vipawa? Huwezi kumpita kwa chochote, Mungu ndiye aliyepanga hivyo. Lakini kitu muhimu anasema igeni imani yao. Kwa uwe kielelezo katika imani. Kuna watu wenye imani wako mahali hapa? Kuna watu wenye imani wako mahali hapa? Tafundisha kidogo. Mwisho. Na nini anasema na usafi. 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 Vijana wengi siku hizi sio wasafi, bali ni nini? Wachafu. Vijana unapokuja kuoa, wengi wanakuja kuoa wake za nani? Mbaya, si ndio? Mbaya. Wengi wanakuja kuoa wake za watu. Nipe mara moja tu. Na mwanaume ukishampa akaonja, ataenda kuonja tena kwa nani? Ataenda kuonja tena kwa